La huko kuzibia huko.
Adela, mimi siku moja nilikamatwa nikawekwa Central.
Ndio.
Sawa? Nikakamatwa nikawekwa zamani sasa hapo.
Ukiwa hivi hivi Baba Levo.
Zama za kale hizo.
Hapo zamani kama 2006 2007.
Lakini ukiwa Baba Levo.
Yes, nilikuwa tuko Temeke.
Kabla hajawa star.
Wakati niko Temeke, TMK wanaume halisi.
Naona umefamily.
Nilivyokamatwa bana, akaletwa mwizi mmoja, wameshampiga sana huko. Mwananchi wamemwakukia kaiba nini? Kioo.
Jamani.
Saiti mira ile.
Mm.
Sawa. Sasa wakati amekaa pale, nikaa namwambia ndugu yangu, hebu angalia kioo unauza shilingi ngapi? Akaniambia baba, kioo nauza 15,000, 20,000. Kikiwa kama kimecholwa hata 10,000 unachukua.
Ya ukose nini?
Kuna kwa kimecholwa.
Mm.
Umeelewa vizuri. Kwa sababu unachora kile kioo sijui nini na nini. Kuna watu wanaenda kufuta ile.
Wanafuta au kuna sehemu wanapeleka alafu ukiwa unakitaka wanakuuzia tena wewe ambao ume.
Sijui basi wanavyofanya.
Wanavifuta.
Nikaa namwambia, eti akanipiga jicho hivi, wewe unajua bei ya mila wewe? Unajua bei ya mila? Yaani hawezi kuacha huo wizi wa vioo.
Wenyewe ni fasta ile.
Basi sasa asubuhi polisi wana mtindo wanachukua mahabusu mmoja anaenda kwa ajili ya kusafisha safisha kule mazingira ya polisi.
Sehemu kwenye ofisi.
Yule bwana asirudi na kioo.
He?
Wale
Kwa hiyo akaiba tena pale pale polisi.
wale waliokuja kupaki paki pale wala kesi kaja na kioo.
Kwa kweli unajua mira wewe ndio hiyo.
Sasa kimekuja kule.
Unajua vile kaingia nacho ndani.
Sasa unajua kilichotokea nini?
Kaingia nacho sel.
Selo.
Baba Levo.
Sasa chief tena Jumapili.
Nakwambia sasa, unajua nakwambia.
Si alitoka kusafisha wewe kabisa.
Na hiyo ni mistake. Unajua hiyo mistake inakuwa ni ya nani? Mistake inakuwa ni ya alikuwa anamsimamia.
Yule anayemsimamia.
Unajua kuna baadhi ya askari wanaona washakujua seki, yani wewe ni
Huyo kiboko.
Tatizo.
mwizi wa kila siku, yani pale wewe huwezi kwenda popote mpaka baadaye wajue wao process inayofuata, wao wanajua. Kwa hiyo alivyompa tu gap, sio alikuwa anapiga chafya. Polisi wanajua akipiga chafya lazima ufumbe macho.
Kabu.
Kufumbua macho hivi. Kaishaiba kioo.
Ila Baba Levo mtu chafu.
Nakwambia.
Chafya tu mtu ang'oe kitu.
Sasa wewe
Hivi unajua kupiga chafya ni sekunde.
sasa ulifumba macho.
Baba Levo huyu bwana
Hebu ngoja.
Huyo kamvizia bwana.
anamaanisha kwamba yule mtu, yani askari alikuwa makini, aachi kumtazama. Sasa akapatwa na chame.
Akajichanganya kidogo.
Ile kupiga chame tu
Kuna mara ile kama ile
Kwa kila kitendo cha chafu kinaendana kidogo.
Kashapitia, kakiweka, kaja nacho mle ndani.
na alikifichia wapi mpaka kaingia nacho?
Alikiweka huko ndani kwenye kaptula yake.
Ndani, ndani kabisa.
ndani ya nyumba.
Sasa kilikuja kugundulika ni kioo muda gani?
Ingempata.
Mm.
Unajua
Nyinyi hamkuona.
hatukuona sisi, tumekuja huku ndani sasa kashakuja.
Selo chini ndani.
Kule chini mle shimoni tunasema. Akakitoa. Sasa nikamwambia hichi utatokaje nacho humu ndani? Umepigwa jana.
Na wananchi wenye
Afu unaiba tena polisi.
Yaani, Sasa dunia hivi.
hasira.
Bucket. Bucket. Bucket.